Good. Thank you, Jesus. Naomba tuingie kwa Zaburi 32, aya yake ni aya ya 7. Zaburi 32 aya yake ya 7. Psalms 32 verse number 7. Wacha nisome pamoja. 1, 2, go. You are my hiding place.
You shall preserve me from trouble. You shall surround me with song of deliverance.
Amen. Selah. Psalms 32 verse 7. Turudie tena tukiwa pamoja. 1, 2, go. You are my hiding place. You shall preserve me from trouble. You shall surround me with the songs of deliverance. Selah. Psalms 32 verse 7. Nataka iingie in our system. Psalms 32 verse 7. 1 to go. You are my hiding place. You shall preserve me from trouble. You shall surround me with the songs of deliverance. Naomba tuketi chini. Mungu ametupa nafasi ya kuwa uhai at time like this one. God has given each one of us an opportunity of its own kind, because He is not our God, He is my God. Lazima tufanye Mungu awe personal. Personal. God is not communal. God is personal. He is very personal that he even comes to our point of weaknesses. He is very personal that even the slow learners can experience him. God is so personal, there is no level. Maana Mungu angekuwa ako na status, basi wasomi wangemkumbatia na wasome ni wao. If God had his own standards, those that have money wangemkumbatia na waseme ni wao. But God is a personal entity. Mungu anashuka kwa level yako kwa sababu wewe hauwezi mfikia. Ameshuka kwa level yako by the man Jesus Christ. Now he is here with us. God does not go and God does not come. Na ndiposa katika nyimbo ambazo tunamuimbia hatumwambii Baba shuka, Baba shuka, kwa sababu anashuka atoke wapi? And he is omnipresent. He is Emmanuel. He is Emmanuel, God with us. Yesu alisema ya kwamba popote wawili ama watatu watakusanyika for his name's sake, there he is. Not to pray that he may come, not to invite him, not even to pray for him to come. He is there because he said so. He said so, I will be there. And so God is with us here.
He has come too down to where you are. To where you are. Usione kama Mungu ako juu sana hauwezi mfikia. Usione kama Mungu amekaa mahali pa juu, mahali ambapo hawezi akafikiwa na the common person. God is where you are. God has come down to where you are. To where you are. He is your father. You are not an alien. You are not a stranger. You are not a servant. In fact, Jesus said, I will no more call you servants. I will call you friends. No one can have a friend who is miles away and claim to be a friend, because a friend is in need. A friend is in need. A friend is there with you. The Bible says that he sticks closer than a brother. God is there with you. Usifikiri Mungu ako mbali. Kwa nini Mungu haunikumbuki? Mungu hako mbali na wewe. Kwa nini Mungu umekaa mbali na mimi? Hapana, hawezi. Hawezi. Mungu ako karibu na wewe. Ako kwa mkono wako wa kulia. Anatembea na wewe. Ukiingia kwa shimo ako na wewe. Unapopumzika kwa kitanda ako na wewe. Mwandishi wa Zaburi aliandika akasema, even though I walk in the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. You are with me. In the valley of the shadow of death, he is there with you. You are not alone. God is with you. Na hata siku ambazo tunaishi, siku ambazo hatujawahi kuwa na siku kama hizi, siku ambazo ni siku ambazo sorrow is the food of most of the people. Tears is the order of the day. Watu wamegonjeka maulcers siku hizi, watu wako wamejawa na worries, watu they are confused, they don't know where to go, where to run to, who to run to, who to cry unto. They are at a crossroads. But you have a father. He is there with you. He is so concerned of you. So concerned of you. God is so concerned of you. He speaks in Joshua 1:5 and says, I will never leave you nor forsake you. Aliongea na Isaia akamwambia, mama anaweza sahau mtoto aliyemzaa, anaweza kosa kumhurumia mtoto aliyemnyonyesha. Na Isaia anajibu anasema, Mungu anaongea anasema ndio anaweza, lakini anapokuja kwake anasema, lakini mimi sitakusahau, nimekuchora kwa viganja za mkono wangu, kuta zako zitabaki zikisimama mbele yangu. Think about that. Think about that. God is so concerned of your life. God is so concerned of your life. Brethren, God is concerned. God is concerned. And you are not alone. And you can never be alone. Anatuambia he shall preserve us. He shall preserve us. To preserve is to watch over. To preserve is to guard. To preserve is to save. He says he shall preserve you. If God says he will preserve you, why would you fear? Why would you see as if God is not with you, in you, and for you? If God himself says, I will preserve you, hold that word. Run with that word. Don't permit any other power or authority to change the course that you have taken. God says to you this morning, he will preserve you.
Soma Matendo ya Mitume 12, Biblia inaongea kuhusu Petero. After James aliuawa, Wayahudi walifurahia sana, na mfalme akasema kesho atakayekufa ni Petro. Akashikwa na akawekwa ndani. Kwa mkono polisi wawili, kwa mguu wawili, wawili, wawili. Alikuwa na mapolisi wanane. 16? No, 8. Na ni chain na ni ina chamber. Think about that. Lakini Bible inasema Petro akalala. Badala aanze kupiga nduru, "Mungu nikumbuke. Kwa nini Mungu unaniachilia?" Alilala. Because he knew God will preserve him. Bible inasema the church was praying. Alafu malaika akaja. Alipokuja usiku, alimgonga kwa sababu alikuwa amelala, alimgonga gonga. Think about that. The situation Peter was in. But he could afford sleep. It was thought of him, he will be killed the following day. But instead of worrying, instead of crying, instead of praying prayers that are propelled by fear, he rested knowing, "I shall be preserved." Think about that. Yaani badala ya aogope, anatulia, ana rest, ana relax, anajua Mungu atanihifadhi. Sasa wewe haujafika hapo na amani imekuondoka, hauko hata kufika ya kwamba mazishi yako tayari imeanza kutayarishwa na hauna amani, hautaki hata kuongea na mtu, umejifungia nyumba. Church, hauko hata karibu mahali Petro alikuwa, lakini alikataa kuworry. If you know you are preserved of the Lord, worry not. I'm sure there are reasons for you to worry. Lakini Yesu aliongea in John 14 akasema, "You believe in God, believe also in me. Let not your hearts be troubled." Think about that. Because you believe in the Father and you believe in Christ, then worry not. Worry not ni kuishi maisha carefree. Worry not ni kuishi one day at a time. I live one day at a time. That is the only way you keep worry outside your tent. Na Mungu anakuambia ya kwamba because he loves you, because he will preserve you, worry not. Hakuambii ya kwamba atakupreserve because you gave a good seed. Hakuambii atakupreserve because you gave a sacrifice. Hapana. Hakuambii atakupreserve because you slept in a kesha praying. Atakupreserve because he is God. Minus nothing plus nothing. Full stop. Because he is God, he will preserve you. Usitrust maombi yako. Kuna watu ambao walikuwa waombezi kukuliko, lakini janga ilipokuja ilienda na wao, kwa sababu waliamini maombi yao ndio itakayowasaidia. Maombi yako haiwezi ikakusaidia. Maombi yako haiwezi ikakusaidia, kwa sababu maombi sio uhusiano wetu na Baba wetu, sio tu wakati unataka kitu ndio ati unaomba, "Mungu nichunge, Mungu nihifadhi, Mungu nataka." Maombi ni njia ya kucommunicate, ni fellowship. You don't pray because you have something you want from God. You pray because it's a way of fellowship. You are in prayer 24/7.
Thessalonica, in First Thessalonians number 5, anasema pray without ceasing. Beloved, unaomba sio kwa sababu unataka kitu, unaomba kwa sababu ni uhusiano wako na Baba. Mimi mtoto wangu haongeangi na mimi wakati anataka kitu. Anaongea na mimi kwa sababu naturally lazima. Sasa wewe ukiwa umezaliwa katika ufalme huu, lazima by nature, sio spiritually, naturally spiritually and spiritually naturally ucommunicate na baba yako. Ukiwa kwa gari, Lord I love you, I give you glory. Ukiwa kazini, hallelujah. Ukiwa unaosha vyombo, I love you Lord because you loved me first. Wakati unatembea, I thank you, you are God. That is what prayer is all about. Prayer is not like a charm. Maombi si kamuti. Tunaomba wakati unataka kitu na wakati hautaki. Na Bible inasema God shall preserve you. You take that word and run with it. The Lord will preserve me. The Lord will preserve me. Alipreserve Peter ambaye alikuwa na makarau wamesimama hapo ili kesho yake auawe, lakini kwa sababu Mungu atakupreserve, atakuhifadhi. Malaika wa Bwana akakuja usiku, hakuna anayejua kule aliingilia, kukawa na tetemeko. Yeye Petro akagongagongwa, akagongagongwa, alafu mageti zikajifungua zenyewe. Hawezi elewa ni nini ilikuwa inaendelea, lakini lazima ili koji chomoke, kutingizwe, ili hizo vitu zifunguke zote, hizo makoji ziongoke, locks zifunguke. Alafu malaika akamwambia twende hivi. Petro alikuwa anaona kama amelala, alikuwa anaona kama ni usingizi, lakini alipotolewa kwa barabara akajiona ako kwa barabara, akajua si ndoto, ni real. God will preserve you. Even if you are a step from falling, he will preserve you. Hata ikiwa maisha yako is in jeopardy, the Lord will preserve you. Atakupreserve, sio tu kwa COVID, atakupreserve kutokana na majali za barabara, atakupreserve kutokana na saratani, atakupreserve kutokana na diabetes, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mawazo, kila aina ya ugonjwa. The Lord will preserve you from such. He will preserve you from accidents. He will preserve you from all evils. He says so. We believe it, and that settles it.
Yeah.
Kile kinafanya Mungu akwambia atakupreserve ni kwa sababu wewe ni wake, na wewe kuwa wake si kitu ulileta mbele yake akukubalie. Yeye mwenyewe bado alitoa mwanawe, kwa sababu a human can do nothing to please God. There isn't you can do to please God. God had to give his own son, Jesus Christ, so that he can bring you home. The way he brought you home is still the same way he shall make you be preserved. Ikiwa haukujiokoa uliokolewa, hivyo hivyo ndivyo Mungu atakuhifadhi. Na ushike neno hili, uelewe, ufanye wimbo, atakuhifadhi, atakuhifadhi. Ukitembea atakuhifadhi, ukiwa umetulia atakuhifadhi, ukiwa unafanya kazi zako atakuhifadhi. Na kukuhifadhi, it is still even your daily bread. Those who pay their houses, it is a package. Kukupreserve ni package. Atakuja katika your point of need. That is what we call preserving. And the Lord says, he shall preserve you. You will not die of hunger. He shall preserve you. You will not die of thirst. He shall preserve you. You will not die of any disease and sicknesses. He shall preserve you. He will watch over you. He will guide you.
Is what he says he shall do. The Lord will preserve you. Alipotolewa, unasikia hata yeye alikuwa kama anaota. Faith si msisimuko. Faith ni kuamini kazi tu ya msalaba. Mungu amefanya kazi zote, karama zote ziko ndani yangu, baraka zote ziko ndani yangu, chochote ninachohitaji kiko ndani yangu. Hiyo ndio faith, kwa sababu Kristo amelipa gharama yote. Hiyo ndio faith. Alafu najua ya kwamba atafanya. Just that because he did, he shall do through me. He shall do through me. What you do is to manifest that which has already been done. Hakuna baraka ingine itatoka mahali ikuje, kwa sababu tayari umebarikiwa. Na chochote ulikuwa uwe nacho since you got born again, kiliwekwa ndani yako. Kazi yako ni kumanifest, kazi yako ni kumanifest. Hata ukikutana na mgonjwa, wewe si wewe ambaye unafanya kazi, tayari kiko ndani yako. Huyo ni believer unayewekelea mkono anapata uponyaji, na kile kitamfanya apone ni kwa sababu uponyaji uko ndani yako, ni kumgawia, utamgawia. Yaani baraka iko ndani yako, kazi yako ni kugawa, kazi yako ni kugawa, kazi yako ni kugawa. Preservation for you is in you and it shall be manifested. But speak that, think that, walk that. Usianze kuongea kuhusu kuna hatari mingi, tutafanya nini, tutakimbilia wapi. Hapana, you will be preserved. You will be preserved. You will be preserved. You will be preserved. Just think about that. The Lord is preserving me. Hatutaweka future shall, tutaweka now. The Lord is preserving me. The Lord is preserving me. Anza kuongea tu hivyo, Mungu ananihifadhi. Mungu ananihifadhi. Mungu ananihifadhi. Mungu ananihifadhi. Mungu ananihifadhi. Atakuhifadhi, kukuhifadhi ili hatari yoyote isikufikie. Atakuficha yeye mwenyewe. Kuhifadhiwa ni kufichwa mahali hakuna hatari itakufikia, hakuna magonjwa itakufikia hapo. Kuhifadhiwa ni mahali hakuna adui atapenya. Adui hawezi penya, adui hawezi penya, adui hawezi penya mahali hapo. Atakuhifadhi, atakuhifadhi, atakuhifadhi. Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba utahifadhiwa. Anakuhifadhi, anakuhifadhi, atakuhifadhi ili ajiletee utukufu katika jina la Yesu. The Lord is preserving and he shall preserve. The Lord is preserving me. Anza kuongea tu hivyo, anza kuongea, anza kutangaza. The Lord is preserving me. The Lord is preserving me and shall preserve me. The Lord is preserving me and shall preserve me. The Lord is preserving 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 me. In the name of Jesus. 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 Kitana kinachoua wengine hakitakuua kwa sababu Mungu atakuhifadhi. Nguvu ile inayoangusha wengine haitakuangusha kwa sababu Bwana atakuhifadhi. Mungu atakuhifadhi.